Katika wakati ambao mambo yanazidi kuwa mazito zaidi kwa Chief GodLove, lakini pia kwa upande wa Pipijojo na kile ambacho aliweza kukizungumza, kuna ile tetesi ambayo tuliweza kuisikia mara ya kwanza kabisa kutoka kwa Mwijaku. Tunafahamu Mwijaku ana ukaribu sana na Chief GodLove na anaelewaga vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Alifunguka mengi sana na akasema pia ama akagusia swala zima la Pipijojo kuwa na ujauzito, lakini hili ni swala ambalo of course leo hii limeweza kuibua mada nyingine tena, na watu walivyojaribu kumuuliza Pipijojo kuhusiana na hiki akaweza kufunguka kwa namna yake, kitu ambacho kimeweza kuacha maswali mengi zaidi, na kuna moja ya sababu ambayo inasemekana kuwa ndio nzito zaidi iliyopelekea pengine Chief GodLove kuweza kukutana na hili balaa zito. Lakini ishu kubwa ni kile ambacho Pipijojo ameweza kukigusia baada ya kuulizwa maswali in deep zaidi, na kwamba kwa nini anaamini kwamba pengine mziki wake unaenda kufa huko mbele. So nitakwambia kuhusiana na kile ambacho Pipijojo ameweza kufunguka kuhusiana na ishu zima ya kile ambacho Chief GodLove aliweza kumfanyia, lakini pia kwa nini Chief GodLove haya yote yanatokea sasa hivi. Yeye ameongea kwa kusema kwamba nadhani sababu inaweza ikawa hicho ambacho Chief GodLove alichoweza kumfanyia Pipijojo, na ndio ambacho kimepelekea haya yote ambayo yameweza kutokea. Lakini before sijakupa hii story ambayo ni exclusive kabisa, naomba nikukumbushe kwamba kuna vingi zaidi ambavyo nitakuwa nakuletea kama updates na kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea huko kwa upande wa Chief GodLove. Kwa hiyo yote utakuwa unayapata hapa hapa kupitia channel yetu. So point ya msingi ni wewe tu kukaa karibu na sisi ili kuhakikisha kwamba kila nitakapokuwa nakuletea update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuipata hapa hapa on time. Sasa chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Kama ulikuwa bado hujasubscribe na unaliona hapo chini ya hii video, basi fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Ishu kubwa ambayo imenifanya mimi nikaamua kukusogezea hii update ni kumuhusu Pipijojo na kile ambacho ameweza kukizungumza. Kwanza kabisa story ilianzia kwa Mwijaku akazungumza, lakini kama ambavyo tunafahamu ni kwamba mara zote watu kumwamini Mwijaku inahitaji ufanye cross check, yani upitie ama ujaribu kuthibitisha mwenyewe ukweli wa ile taarifa ambayo Mwijaku anakuwa anizungumza. Sometimes yeye ni mtu fulani hivi ambaye anafanya mambo mengi sana, sometimes kimzaa au anakuwa kama chawa na vitu kama hivyo. So alizungumzia pia swala la Pipijojo kuwa na ujauzito wa Chief GodLove, kitu ambacho kilipokelewa kwa namna tofauti kabisa. Licha ya kuwa aliongelea mengi zaidi juu ya Chief, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi walionekana kulivalia njuga ni swala la kwamba Pipi sasa hivi haonekani ama ni kama vile hapostiwi kama ilivyokuwa mwanzo kwa sababu ya hali yake ya ujauzito ambayo yuko nayo. Sasa iliibua maswali mengi sana, ambapo mara ya kwanza Pipijojo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye sio mjamzito na kwanza bosi wake anapitia katika sintofahamu ama anapitia katika hali nzito, na kama akiendelea watu kumjazia maneno kama haya anaweza kujikuta yupo kwenye heart attack na vitu kama hivyo, kitu ambacho kinaweza kikapelekea sasa mambo kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba naomba muendeleeni tu kumwombea baba yangu, kwa sababu yeye anamuitaga baba hivyo, ili mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea vizuri, kwa sababu gari zimechukuliwa na vitu kama hivyo. Sasa ukiachana na hilo sakata bwana, hatimaye swala ambalo lilikuwa linaendelea kuwa discussed ni la yeye kuhusiana na swala la ujauzito. Mwijaku alikuwa amegusia katika namna ambayo alisema kwamba mara ya kwanza ilikuwa imetokea kama miscarriage, yani mimba ilikuwa imetoka, alafu mara ya pili amebeba tena ujauzito. Na katika hili yeye Pipijojo amekuja kufunguka na kuweka wazi kwamba issue ya kwamba iliwahi kutokea miscarriage basi ni kweli na ilishawahi kutokea, lakini akasema kwamba kwa sasa hivi yeye hayuko na ujauzito, ila anasema kwamba alikuwa amepata ujauzito na ikatokea akapata miscarriage, yani ujauzito ukatoka kwa bahati mbaya. Hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea, na anasema kwamba anaamini hii inaweza ikawa ni sababu ambayo ilipelekea pia Chief GodLove mambo yake kwenda vibaya, kwa sababu moja sharti kubwa ambalo Chief alikuwa analizungumza mara zote ni kwamba alipewa sharti la kwamba asifanye chochote wala asiwe kwenye relationship kwa maana ya mahusiano mpaka pale ambapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 ndio aweze kuja kufanya chochote. Wakati huo huyu Pipi amesema kwamba hii miscarriage ilitokea mwaka amini mwezi wa 12 mwaka 2025, kitu ambacho ukiangalia utakuja kuona kabisa kwamba huenda hata makosa haya Chief GodLove aliyafanya mwaka 2025, though hatuna uhakika kuhusiana na hili, lakini tuambie kwenye comment section hapo, unadhani hii inaweza ikawa ni sababu ya iliyopelekea Chief GodLove kufikiwa ama kutokewa na haya yote ambayo yanatokea sasa hivi, au kunaweza kuwa kuna sababu nyingine nyuma ya pazia? Tuambie kwenye comment section hapo, lakini muhimu zaidi usisahau tu kubonyeza neno subscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanakuja na utatakiwa kuyafahamu. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.